Sawa? Ndivyo Paulo anapotufundisha. Anasema ya kwamba mambo ya rohoni yanatafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Anasema hivyo. Hebu nisaidie kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, tuanzie tu mstari wa 5 twende kule mbele. Wa 5.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Ndiyo.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu,
Walakini iko hekima tuisemayo kati ya wakamilifu. Ni wakamilifu ni watakatifu? Wakamilifu.
Ila si hekima ya dunia hii.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mbele. Lakini angalia Paulo anasema, nasema hivi, Mungu anasema na kila mtu, lakini iko lugha ya kila mtu. Yesu asifiwe. Anasema na kila mtu, lakini kuna lugha ya kila mtu. Kama vile ambavyo nikitaka kuzungumza na Mtanzania, najua huyu anajua Kiswahili, nazungumza naye Kiswahili. Nataka kuzungumza na Mmalila, huyu anajua Kimalila, nasema naye Kimalila. Nataka kuzungumza na Mwingereza, iko lugha ya Waingereza. Anasema walakini iko hekima ambayo tunaisema katikati ya watakatifu, wakamilifu. Wakamilifu ndio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Iko lugha ambayo tunaisema tukiwa na wakamilifu. Rudia tena kusoma.
Walakini iko hekima tusemayo
Walakini iko hekima tusemayo Kati ya wakamilifu.
kati ya wakamilifu.
Manake kuna namna ambavyo tukija kwa wakamilifu tunasema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
B.
Ila si hekima ya dunia hii.
Sio hekima ya hii dunia. Kuna namna ambavyo Paulo akija kwa watakatifu anafundisha neno. Ni sawa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hekima, sio mpangilio wa kwamba amejifunza kwenye chuo fulani hapa duniani. Ni Mungu anasema kupitia nani? Iko hekima tusemayo katikati ya wakamilifu. Anazungumza ndio, lakini vile anavyozungumza na mimi ni tofauti na vile anavyozungumza na yule mpagani pale. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
Wala hao wanaotawala dunia hii wanaobatilika.
Ndio.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri.
Tunanena hekima ya Mungu katika siri.
Ile hekima iliyofichwa,
Hekima iliyofichwa
ambayo Mungu aliiazimu tangu milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ile Mungu aliyoikusudia tangu zamani kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi. Anasema tunanena hekima ya Mungu katika siri. Tukizungumza katika siri, Biblia ya Kiingereza inasema katika maajabu. Sawa? Haisemi katika siri kwa Kiingereza, inasema in a mystery, katika maajabu. Yaani kuna namna ambavyo tunainena hekima ya Mungu kwa jinsi ambayo kila msikilizaji akisikia anashangaa. Jamaa anamwasilisha Yesu. Asifiwe. Sio kama ambavyo anasema wakuu wa hii dunia ambao leo wapo kesho hawapo. Sisi tunainena hekima ya Mungu katika maajabu, in a mystery, katika siri ambazo zile siri Mungu aliziazimia toka zamani. Maanake kuna vitu vilivyojificha toka zamani, Mungu alikusudia viwe wazi kwetu. Amen. Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yako mambo ya siri ambayo Mungu aliyakusudia toka zamani ya kwamba uyajue ni yajue. Yaani kuna standard fulani ya maisha ambayo wakati ninaumbwa, wakati ninatengenezwa, Mungu aliificha ndani yake. Sawa watu wa Mungu? Yaani kuna namna fulani napaswa kuishi ambako Mungu alikuchukua kule namna akakuweka ndani yake. Hakuweka ndani yangu kwanza kwa sababu nilikuwa sijazaliwa bado. Alikuficha ndani yake. Ndio maana anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Akawekeza ile siri ya kwamba Makunja atazaliwa alafu atafanya hivi.
Sawa? Yesu asifiwe. Atafanya hivi. Sasa ile anasema ni siri.